For bursary.
Now, tens of school-going children at Gachororo Primary School in Juja, Kiambu County, continue to face serious health and safety risks after being forced to attend school without shoes due to poverty. The situation is particularly dire during the current scorching weather, with learners compelled to play and walk on dusty fields barefoot. Now, during the rainy season, conditions worsen as the school compound turns muddy, exposing the children to injuries and infections. Of greater concern is the risk of contracting waterborne diseases, as many pupils also access school toilets without footwear. There was relief, however, after the school received a donation of 1,000 pairs of shoes from DOM Shoes in partnership with Well-Wishers.
We have worked with David for so many.
Utapata mtoto ambaye ameenda kilomita 3 ama 4 bila viatu, by the time anafika shuleni tayari ana majeraha kwenye miguu, na hilo ni jambo ambalo lina huzuni sana. Mimi nikiangalia kama daktari ni jambo la kuhuzunisha sana.
Shule yangu ina idadi ya wanafunzi kama 3,000 hivi, na kwa hao wanafunzi 3,000, nusu ya hao wanafunzi wetu wako na shida sana, sababu hata wazazi wao kupata mapato ya kila siku inakuwa ni shida. Wengi wanatembea na hizi viatu ambazo siku hizi tunaziita Crocs, ambazo hazifai kuwa katika environment ya shule.
Tumefurahia kwa vile tumeweza kupata hii usaidizi ya viatu. Sasa watoto wetu hawatakuwa wakipatana na magonjwa ambayo inaweza wapata wakati wanakuja shule bila viatu.
Our theme is to make sure no child go to school barefooted. That's our theme, that's our goal. So we are starting here in Juja constituency, but we are spreading all over. We want to expand the scope.
Now, grade 10